Ndugu viongozi, wananchi na washiriki wote katika maonyesho haya, awali ya yote nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na kutuwezesha kukutana katika tukio hili muhimu la ufunguzi wa maonyesho ya 7 ya mifuko na programu za uwezeshaji hapa mkoani Singida. Hii ni fursa muhimu kwangu kama waziri mwenye dhamana ya uwezeshaji kuzungumza na washiriki wa maonyesho na wananchi kutoka mkoa wa Singida na mikoa mingine jirani. Na hii ni mara ya kwanza kusema hadharani tangu nimeteuliwa tena kuwa waziri, ukiacha ndani ya Bunge. Hii ndio mara ya kwanza. Wanaonufaishwa katika maonyesho haya ni wananchi, lakini ndani yake kuna wanachama wenu wa CCM. Na ningefurahi zaidi tarehe 14 siku bosi wangu akija, naibu waziri mkuu na mjumbe wa halmashauri kuu, basi wanachama wenu wao wengi, maana ndio wanufaikaji, maana yeye anakuja kufunga maonyesho haya. Ndugu wananchi na washiriki wote, kauli mbiu ya maonyesho ya 7 ya mifuko ya programu za uwezeshaji kwa mwaka 2024 ni shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, kunufaika na fursa za uwezeshaji. Kauli mbiu hii imekuja wakati mwafaka kutokana na zoezi lililoko mbele yetu la kuchagua viongozi wa serikali za mitaa watakaotusimamia kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Lakini kabla ya uchaguzi, hivi sasa kuna programu ya uboreshaji wa daftari na uandikishaji. Kwa niaba ya fursa niliyoipata leo, naomba nichukue fursa tena kuwaomba na kuwasihi wananchi wote wa Tanzania kujitokeza kwa wingi katika kuboresha daftari, zoezi la uboreshaji wa daftari na kujiandikisha, kujisajili kwa wale ambao wametimiza umri wa kwenda kupiga kura. Fursa ni hii ili wote tuweze kushiriki na kupata fursa ya kuchagua viongozi wetu, tukianza mwaka huu ambapo tunawachagua viongozi muhimu sana tunaokaa nao kwenye mitaa yetu na vijiji na vitongoji. Kwa kufanya maonyesho haya mnapata huduma za uwezeshaji mbalimbali ikiwemo mitaji, mikopo nafuu, dhamana za mikopo, vifaa, mashine au mitambo, urasimishaji ardhi, urasimishaji biashara, huduma za simomilia, Kiswahili kipya hiki, ujuzi, ithibati ya bidhaa, huduma za kisheria, huduma za ushirika, huduma za ushauri wa kitaalamu, elimu rasmi na elimu ya ufundi stadi, kuunganisha wananchi na fursa na ukaguzi wa bidhaa. Maonyesho haya ni muhimu kwa kuwa yanawakutanisha wadau mbalimbali wa uwekezaji wakiwemo wizara, mikoa, halmashauri, taasisi zinazosimamia mifuko na programu za uwezeshaji, taasisi za fedha, wafanyabiashara, kampuni, taasisi za elimu na tafiti, wakulima, wafugaji na wajasiriamali. Lengo ni kuhakikisha kuwa washiriki wanabadilishana ujuzi, maarifa, uzoefu na teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika katika kukuza ushiriki wa wananchi katika shughuli za kiuchumi. Takwimu zinaonyesha kuwa Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu aingie madarakani ameimarisha na kuongeza uwezo wa kifedha kwa mifuko na programu za uwezeshaji nchini ili kuwapatia wananchi huduma za uwezeshaji kwa lengo la kushiriki kamilifu katika shughuli za kiuchumi. Kutokana na juhudi na maboresho mbalimbali yaliyofanywa na serikali ya awamu ya 6 hadi Juni mwaka huu, mifuko na programu za uwezeshaji imetoa mikopo na ruzuku yenye thamani ya shilingi trilioni 6.8 kwa wananchi milioni 14.8, wakiwemo wanawake milioni 7,809,495 na wanaume milioni 7,024,597. Na baadhi ya uwezeshaji muhimu ambao Dr. Samia ameusimamia ni kushusha riba kwa mikopo yote inayohusiana na kilimo, ufugaji na uvuvi ambayo inafanywa kwa Wanatanzania wengi zaidi hasa wa vijijini. Mikopo hii inaendeshwa na taasisi mbalimbali za kifedha, mabenki makubwa na taasisi mbalimbali ambazo tumeshuhudia hapa. Hakuna benki yoyote ambayo inakopesha kwa shughuli za kilimo au mifugo, uvuvi Zaidi ya 9%